Yanga kufika fainali na kucheza na Osma,
Alifungwa na nani? Anatoka wapi?
Lakini
lakini alifika fainali.
Lakini alifungwa na nani?
Hii ilikuwa inamaanisha kwamba ushindani ulikuwa mdogo wa ndani.
Akaja kufungwa na
Sasa unajua pia hiyo fainali yenyewe mkai, tuulizane, klabu za Tanzania zinaingia fainali mara ngapi na klabu za Algeria zinaingia fainali mara ngapi?
Hebu kidogo hapo tuliwekee taswira hili.
Kwa sababu utazungumza hiyo fainali hiyo ya Yanga ilikuwa ni fainali ya kwanza baada ya miaka 30. Sawa? Klabu za Algeria unaweza kukuta kwa miaka 10 tu kuna fainali 5.
Na kuna ndoo.
Can you compare? Unaweza kufananisha hivi?
ila tujikumbushe pia kwamba ndio
Ukweli ni kwamba mimi kauli ya Ramovic naiunga mkono 100%.
Patamu.
Ligi yetu haukutani na testi ya kutosha. Yaani
tujikumbushe pia akimaliza huyo.
unacheza mechi 30. Kwenye mechi 30 unakutana na mechi 8 zenye ushindani kweli kweli. Mechi 22 ni mechi za kawaida sana.
Sio za kawaida, poor.
Ni mechi za kawaida mno.
Poor matches.
Yaani unakutana na wapinzani ambao ni dhaifu.
Yani hapo subiri.
Huo ndo ukweli
Hapo sasa uliposema dhaifu ndio nilikuwa nasema tujikumbushe hii kauli ya Ramovic, sidhani kama ni mara ya kwanza kusikika hapa Tanzania, kwa sababu pia imeshawahi kutoka kwamba timu ni dhaifu. Sio mara ya kwanza.
za Tanzania.
Kama nimewahi kusikia pia, kama sio, sina hakika sana kwa kumbukumbu zangu, kama sio Ahmed Ali aliwahi kusema hicho kitu.
Ahmed Ally jana aliipangua hoja hiyo.
Pia jiulize kitu kimoja,
Naam.
Alipangua baada ya kuwa najibu.
Kama ukifuatilia hiyo hiyo performance ya CAF.
Yeah. Kweli hizi timu za madaraja ya kati hazitoi ushindani kwa Simba na Yanga? Mbona kama wachambuzi hamtaki kusema ukweli?
Si ndio ukweli wenyewe tunauzungumza?
Naam.
Kwani mara ngapi tumekuwa tunazungumza hapa makosa yanayofanywa na Simba na Yanga yanashindwa kuadhibiwa na hivyo vilabu vingine?
Okay.
Ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji walioko kwenye hivyo vilabu. Ndio maana wakienda kimataifa makosa yale yale wakiyafanya kule ni adhabu.
Wanaadhibiwa.
Ni kwa sababu ya quality ambayo iko kwenye ligi yetu. Na unajua kitu ambacho kimekuwa kama kinawawekea ukuta washabiki wengi wa mpira wa nchi hii ni matokeo wanayopata kwenye ligi hizi. Simba na Yanga matokeo wanayopata kwenye ligi ndio yanawekea ukuta, wakiamini kwamba wao ni bora na wanaweza kucompete na watu wengine, ila wakifika kwenye uhalisia wanachokutana nacho ni tofauti.
Lakini kiukweli kuna mechi kabisa unaona Simba inacheza na Pamba, inacheza sijui na Mashujaa, wanacheza na JKT Tanzania. Unaona ushindani wa hali ya juu kweli kweli.
Ni ngapi kwa ngapi sasa Mkai?
Lakini mwisho wa siku unashtukia tu Simba Yanga ameibuka na ushindi.
Hiyo ni ngapi kwa ngapi?
Chuma.
Hiyo ni ngapi, asilimia ngapi kwa ngapi? Kwa sababu unaweza kukuta kama hivyo kwamba Simba amekutana na ushindani labda na Mashujaa, lakini inatokea ni mara moja kati ya mechi 7.
Mechi zote mimi naona zina ushindani, ila wanatumia ukubwa wao.
Yani mechi zina ushindani kwenye nini? Kwenye nini? Ndo hayo madhara unayozungumza. Huo ukubwa unaozungumza wewe. Ndio maana yes.
Nadhani umenielewa.
Ndio maana ukifika huko unakutana na vitu ambavyo wewe vimekuzidi uhalisia.
Huo ukubwa huo.
Tunaenda kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja. Wewe si unashinda dhidi ya mchezaji ametoka championship huko, kuna baadhi ya vitu vya mpira amevikosa.
Yeah.
Unakutana na mtu ameishi kwenye misingi ya football. Unajua kuna ile namna tu ya kuusoma mchezo. Ni changamoto kwa baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi ya hapa, na kila siku Jemedari amekuwa kuna vitu anavizungumza, ila watu hawaelewi. Ni kwa sababu huyu ambaye sisi tunamuona leo ni bora, anatoka kwenye taifa ambalo ni bora zaidi kuliko sisi, anakuja hapa. Kuna swali la kujiuliza mara mbili.
Hii kitu niiseme mimi kwa sababu napenda kunyooka katika ukweli. Katika tathmini yenu ni kitu ambacho hakijabainishwa na hakijawekwa wazi, licha ya kwamba kwenye championship huko kuna moja ya kiongozi alikamatika akitoa rushwa. Hii nalo swala la rushwa kwenye ligi yetu inaweza ikawa pia linapunguza ushindani katika namna moja ama nyingine.
Yeah, kama kweli tunahitaji kuwa na ligi shindani kwa 100%, inabidi tuwe na usimamizi ambao ni bora.
Unajua hata kuna clip moja alikuwa namsikiliza katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi wakati anaisimamia Majimaji kule. Kuna vitu alibainisha kwamba walikuwa wanacheza mechi hiyo, mechi walipaswa wale wachezaji wote nyota waingie uwanjani, lakini anashangaa tu wale wachezaji watano nyota, yeye alikuwa nje huko, anapewa taarifa bwana, kuna 1 2 3, hao wachezaji tena wako sawa sawa kabisa.
Hawapo. Hawatacheza.
Sasa kiongozi kama yule akizungumza kauli kama hizo, unapata tafsiri kabisa kwamba Ushindani mimi naona upo.
Unaona,
Unajua kwa
Mimi ushindani kwenye ligi kuu nauona kabisa moja kwa moja.
kuna
sorry Hansi, unaona unachokizungumza.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma kama sikosei.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ndo regular starter wa timu hawakucheza hiyo mechi. Mechi inayofuata wapo. Hawalikuwa jukwani, yani hawahusiki na mchezo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mtu akiyaona yanampa huo urahisi wa kutengeneza picha kwamba kuna mazingira ya rushwa, kuna
Aliwahi kulalamika pia, alikuwa kocha wa Pamba aliyeanza na timu yule Kapinovic. Aliwahi kusema kwamba
Goran Kopunovic.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.